Karibu Tuzo Online.
Safi, niko fire, niko moto. Leo mimi sikukuu yangu ya kuzaliwa na Moses Phiri amenifurahisha sana kwa sababu ule wa jina wangu kaka, leo nimefurahi mno, nimefarijika mno kakaangu.
Bwana, thamani ya Moses Phiri imefika ngapi sasa hivi?
Thamani ya Moses Phiri, unajua kwanza kwa kifupi Moses Phiri Simba Sports wenyewe tuelewe kwamba leo amesaini ile cheki ya bilioni 2 na upuuzi. Sasa mtu aliosaini cheki ya bilioni 2 na upuuzi unategemea nini? Thamani yake lazima ipande. Kwa hiyo kuanzia leo Moses Phiri thamani yake tanzia bilioni 4 na kuendelea tu kakaangu.
Zimepigwa pasi ngapi leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, tarehe 16 zimepigwa pasi milioni 16. Pasi sio nyingi kivile kakangu, na leo tulipiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam, slogan ya Amos Makalla mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam tu kakaangu.
Sawa. Bana, pasi milioni sasa hivi ni kama wana Simba sasa mnaanza kuzoea hii raha kuanzia kafu, lakini sasa kwenye ligi Guardiola mnene hatoi sare.
Pila sapeda. Ndo manake na hii yote kutokana na viongozi wetu wako imara na madhubuti, wameplani kutuletea Juma Mgunda. Kwa hiyo sasa hivi Juma Mgunda akajionyesha kwamba ni kocha mmoja mwenye ubora sana katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunamshukuru hasa sana sana viongozi wetu kwa kuplani kutuletea Juma Mgunda. Tuna enjoy, tuna fly kuingia hatua ya robo finali, hatua ya makundi ukiwa na kocha mwenye asili ya ngozi yetu kaka. Tuna fly, tuna enjoy tu wana Simba.
Sawa, katika mechi ambayo sasa hivi watu wanasubiri kuona,
Mechi wanasubiri kuona ni tarehe 23. Kwa hiyo nachoambia na Simba, dua kila kitu, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha tu.
lakini yote kwa yote watani wapo ugenini leo.
Anaombea dua mechi ya kitaifa, mimi ni Mtanzania, naombea dua apenye, lakini wao wenyewe sidhani kama watapenya. Manake kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga. Wajipange, wajiandae kwa sababu haya mashindano ni mashindano ya kimataifa. Hayana masiala, hayana mzaha. Lazima ulete wachezaji wenye ubora na wenye uwezo. Kwa hiyo ndugu yangu ndo kama ilivyokuwa.
Wape neno moja.
Nachoambia wakaze buti, Mungu akiwajalia wanaweza wakatoboa. Sisi tayari tushatangulia, kama unavyoona Afrika Mashariki na Kati tayari tushatoboa kaka.
Kaka, asante, wewe ni mzalendo.
Kaka.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja.